Swali zuri sana, maana ukiangalia Tanzania na Kenya kuna vitu vile tofauti. Jaribu kuangalia Tanzania, wamejaribu kuendeleza, naweza sema one of the best league in Africa Tanzania sasa so far. Ukiangalia wachezaji wote, ukiangalia Afrika nzima, ukijaribu kuangalia kila hizo nchi za Afrika unapata kila mchezaji yupo pale Tanzania. So inakuonesha nini? Tanzania kitu ya kwanza wanapenda wakarimu sana. In terms of kija uwanjani wanajua kuipublish, I mean wameinua sana soka yao especially kwa vyombo vya habari. Wamejaribu sana kuinua soka yao na unapata Tanzania imeshoot sana. Na unapata wachezaji wengi wa nje ya Afrika huko wanataka sana kuja kucheza pale Tanzania. So ni jambo zuri. Au ukijaribu kuangalia Tanzania, kwanza kitu cha kwanza wamejaribu kuweka ligi yao kuwa bora kutokana na viwanja vyao, surface yao ya kuchezea, I mean, viwanja vyote vipo vizuri, na viwanja vikiwa kama vibovu vinafungiwa, wako serious, wanafungia hivyo viwanja then vinafanyiwa ukarabati, viwanja vinakuwa vizuri, surface maana yake ninasema ndio sehemu ya wachezaji kucheza. Alafu ukiangalia Tanzania miaka hiyo nimekuwa, utofauti wao unajaribu kuona sponsors wamejaribu ku chip in a lot of money, jaribu kama anashinda ligi unaona anakwenda nyumbani na kitita kikubwa mno. So timu zote zinapiga, unapata tukiwa tutaweza kuimprove, soka yetu itakuwa bora. Maanake hapo nyuma Tanzania walikuwa nyuma yetu, lakini sasa hizi Tanzania wako juu yetu kisoka. Unaona Tanzania wamejaribu kama especially, hakuna mambo ya vurugu uwanjani, hakuna vurugu. Ukija uwanjani mtu anakuja na familia yake, watoto, mtu anakuja mama mjamzito anakuja uwanjani, watoto wadogo wanakuja, yani yao inakuwa ni maneno kwa mdomo, lakini sio vita. Lakini Kenya inakuwa siku hizi inakuwa hauwezi kwenda uwanjani na mtoto wako, hauwezi kwenda uwanjani na mke wako, unaona, so inakuwa vigumu sana. Tukiweza kuweza kutengeza hizo area, nafikiri bila shaka wachezaji watafurahia na tutapata mashabiki wengi kuja uwanjani kurudi kama hapo awali. Tuache mambo ya vurugu, maanake soka letu limekuwa linaharibiwa na vurugu. Vurugu uwanjani zinafanya paka mashabiki wengi unapata Tanzania mostly wale wanakuja kusupport ni wanawake na watoto sana wengi. Unaona wanawake wakija uwanjani, unaona wamevaa jezi za mchezaji fulani, unaona inaleta ile sifa, unaona katika nchi. Alafu unapata vurugu uwanjani hakuna uwanjani vurugu kabisa. So unapata imeinua soka la Tanzania. Manake the moment apata uwanja unafurika, mashabiki wanakuja kwa wingi, inainua soka na klabu zinapata hela na wana sponsors wanakuja wana chip in sana na tunapata soka letu linanuka.
Ndio maana tu ukiangalia Yanga na Simba, hata Yanga peke yake mashabiki wake wanajazwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ukilinganisha na Kenya ambapo mechi ya Gor Mahia na Ingwe mashemeji hata iwezi kujaa uwanja wa Nyayo.
Ukiangalia wale wamejaribu kuweza wanaongelea sana soka. Unaona Tanzania so far saizi wanaongelea soka. Sehemu yote unapata watu wanaongelea mechi za FC, I mean mechi za Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba. Nao Azam wamekuja, wamejaribu sana kuleta competition pia katika timu. Kuna Singida FC, Singida kulikuwa na Namungo, naona kulikuwa na timu gani tena, naweza sema kuna Mtibwa Sugar, kuna timu kama Kagera lilikuwa, kuna timu kama Coastal Union. So zimeleta ile competition inaonekana. Mimi nitarudi tu nyuma kusema tujaribu sisi especially sisi kama nchi tujaribu, I mean upande wa sports tujaribu kuinua, kuweza kuona kuwa whoever analeta vurugu kwa uwanja achukuliwe hatua, vitu kama vitajaribu sana kusaidia soka letu. Maana ukiangalia mimi familia yangu ikija uwanjani kutizama mpira, inaona inanipa nini? Inanipa ile confidence mimi sehemu nilipo. Mchezaji same thing, mchezaji akiwa sehemu anaona familia yake imekuja uwanjani, unaona, na wanatoka uwanjani wakiwa salama, inaongeza kitu katika timu. So hilo ndio jambo ambapo sisi tujaribu, maana unapata right now miaka miwili mitatu imekuwa Tanzania. Ukijaribu kuangalia hapo nyuma, Kenya ilikuwa hata wanawake mabinti hao wanaogopa kwenda uwanjani, watoto wadogo wanaogopa kwenda uwanjani, maanake vurugu saa zote.
Ndio hiyo Kasibante, ndio hiyo, dunga.
Team Achibi
Sasa Baraza pia amezungumzia kwa